Uko fiti, uko fiti.
Welcome to the Uko Fiti Podcast, the podcast mahali swa tunabonga mambo ya young people, alafu tunaleta hiyo story yote, tunaangalia vile ina affect mental health ya these young people. Na leo tuko na guest hapa kwenye studio na ningependa waanze kujiintroduce. So tutaanza hapa, tuambie jina, wewe ni nani, and also tukujue more, like what are some of your passions? What are some of the things that unapenda kudo?
So basically mi si mara yangu ya kwanza kuja hapa, but I'm Benjamin. Na passion yangu mostly inakuaga kusikiza music. Napenda kusikiza ngoma sana. Na napenda kulive life vile vi different tu, yani sitaki kukua the same sana na pia sitaki kukua nje sana. So najaribu kumake hiyo balance kuwe katikati. Na being a men's mental health month, bana, big up everyone who is struggling out there. Kila mse mwenye anadhani ako peke yake, man, you got this. Na usiogope kuenda nje ku ask for help. Ndo.
Sasa karibu sana. Tukuite Benjamin ama tukuite Biggie? Gani uko comfortable nayo?
Yoyote tu yenye utasikia uko sawa.
Yenye nitasikia nimebarikiwa nayo. Sasa karibu sana Biggie. Introduce yourself.
Kwa majina naitwa Henry Mwaura, lakini jina ya ghetto naitwa Mzee Ali Chairman. Mi ndo mwenye Youth for Youth slogan yenye ilitokea. Tunang'ang'ana sana kushikanisha mayouth kwa kimoja, tuache ukabila, ukabila ijengi. Hakuna shida ya Mkikuyu, Mjaka na Mkisii, ndio? Tumekuja hapa kuongea about mental health, venye mayouth wanapitia, tunapitia shida mingi. Mimi hupenda boxing, mimi ni boxer, nimepiga boxing miaka 9 na bado mimi napiga gym, napiga boxing, napiga gym, body fitness, ndio? Nasema mayouth bila body fitness hakuna kitu unaweza do. Pombe isaidii, madress isaidii sana. Hapa tu pa body fitness, ukuwe fiti, bado health yako ikuwe poa. Hivyo ndio tunapenda, tumekuja kuongea, tuelimishe vijana, watu wache ma stress na pressure mingi, si ndio?
Wazi.
Sasa tukiguzia tu mahali ulikuwa umeanza kubonga. So ni challenge gani ambazo especially zina face young men, young men specifically, hii area ya Mukuru, ambazo zina affect their well-being ama their mental health? Hata kama wakiangalia hiyo story like hawaoni kirelate na mental health, but ni challenge gani ambazo huwa wana face mayouth wa Mukuru, men specifically na young men, ambazo zina affect their well-being?
Mayouth wanapitia struggling refu na kubwa. Mayouth wanateseka sana kwa ghetto, si ndio? Kwanza huku kwetu mayouth wako na shida mingi mbaya. Youth kabla afike hapa penye amefika, life ni kaya ya jeshi. Life tumepitia, si ndio?
Bana.
Unapata youth ako na shida mingi. Youth anapata na stress mara ya kwanza. Serikali ni kitu ya kwanza inatupatia stress kama youth, si ndio? Si kila youth anafikiria kuiba, si kila youth ni mbaya, si ndio? Unaweza kuwa umeka dread yako, wewe ni youth uko mtaa, uko na mbling yako, uko na meno zako za mbling, lakini umepatana na makarao, wamekudhulumu, wamekupiga, wamekushika, wamekupeleka pale pale stage, wamekuweka pale. Ile bado ni stress. Kuna youth hajapitia ile life, acheki. Amechukuliwa na masanse, ameteswa, amedhulumiwa. Hiyo bado ni mental health ya kwanza, mayouth wanateseka nao. Kitu ya pili, mayouth wana shughuli ya kufanya.
So
Mayouth
hawana mboka, so hawana place ya kutoa do.
hawana place ya kutoa do.
Na ni nini specifically challenge especially kwa young men yenye inafanya wasipate place ya kuget do? Is it that hakuna hizo opportunity, or is it that huyu youth hana hiyo skill yenye inafaa ingie pale kwa job market?
Mayouth wengi tuwezi sema ati ghetto mayouth hawajasoma. Huku kwetu ghetto mayouth wamesoma, wengine wamefika hadi makole nini, lakini youth venye life, youth amekuja ametoka ghetto. Ulisikia venye ile siku nyingine Gachagua alisemanga, sasa gava ukiingia kuna mboka, si ndio? Unapiga shughuli, unasoma, unasoma, unakuja tunakaa na wewe ghetto tunatuli. Ile inakuwa kitu ya kwanza, youth anateseka kulipa nyumba, youth ako na familia, inampea stress, inampea depression, na cheki. Kitu yenye mimi ningeambia ama leaders wetu, viongozi wetu wenye tulichagua, ndio wanalala class. Unasikia?
Wamelalisha.
Wamelalisha mbaya. Unasikia? Juu tungekuwa nikusema nikusaidia mayouth, hii community yetu ndio community iko na pesa, ndio community iko na kampuni mingi, ndio hii ndio kijiji iko na kampuni mingi kwa vijiji zote ziko Nairobi, unasikia?
Ingekuwa mheshimiwa unaweza shikilia vijana. Si lazima ushikilie kijana akiwa peke yake. Unaweza shikilia vijana wakiwa kwa groups na wanaweza saidika. Unasikia? Hiyo mambo ya kuwekea vijana shughuli, wanaongeleshwa, hiyo bado inatoa stress na vijana bado wanakuwa wako fresh na mental health inakuwa vijana wana mafikira mingi kwa maisha, unaona? Mimi kenye naweza elimisha viongozi wenye wako, si gava, viongozi wote. Weka unajua ni kiongozi, wewe ni leader. Ama youth tunahitaji kwa society na kwa community. Na hawa ndio viongozi wa kesho wenye watakuwa. Hadi president penye ako hapo, hajui kama angekuwa hapo penye ya. Unaona? Hadi hapa kwetu penye tuko tunaweza kuwa tuko hapa, sijui nani atakuwa president, sijui nani atakuwa MP. Lakini government ikiweza kupeleka vijana na njia poa, hakuna kijana anapenda kuiba. Hakuna kijana anapenda kuririma madri, hakuna kijana anapenda kwenda kukunywa pombe. Ule kijana anajaribu kuona venye depression itamtoka, juu hana pesa, ako na familia, anashindwa atafanya nini. Kuna mayouth wana wazazi kwa community.
Me I guess like in contrary kwa point ya huyo kidogo tutadiffer kiasi juu like ukicheki mayouths wengi hu complain kazi kazi, na ukiitia wengine kazi maybe ataachia katikati ama nini, so unaona yeye expect hardship kwa kazi.
Mm.
Kama kazi mtaani juu ndo sahii iko huku wasee wengi na inawapea at least ganji kiasi kiasi. Sahii vile watu waliambiwa waanze kufanya kazi, wengi wanakataa, wanasema oh, sijui 500 alafu unafanya kazi kama punda kuanzia asubuhi hadi jioni na unasema unataka kazi, si unaona huyo ni msee huwezi saidia. Alafu mayouth wengi mtaa hawapendi kulearn skill. Unapata ukiambia msee kama hapa Ruben Center si wanaoffer course za IT, kuna unaweza hadi volunteer ulearn vitu tu kadhaa, training zenye zikuwa za financial literacy na vitu kaa hizo.
Mm.
Anytime yenye unaita boys mwenye ako mtaa ama tu ako base, umwambie si ukam hadi twende hii training, kenye atakuuliza ya kwanza si hadi wewe unajua uko na ganji. Unaona saa mtu kaa huyo kama asha project mind yake kwa ganji, inamaanisha growth yake itakuwa limited. Juu ile time yenye huyu msee akaweza kuwa like aware, ajue hizi networks hazifungukangi ati once inatokea opportunity. Lazima ukuwe like na skill, lazima ukuwe na kitu ya kuoffer, ukuwe na bargaining power, si ndio?
Mm.
So wasee wengi mtaa wapendangi kukuwa na hizo skills. Sijui tutaiita ni laziness ama ni msee ako comfortable na mahali yako, ni kama hataki kufikiria maisha ya mbele, si ndio? So unapata mayouth wengi tuko kwa block kila siku, tunaamka, mi naenda doze, tuseme nimepata so mbili ama punch, naona ama nishalipa nyumba. Tukikaa base tunajua wengi maybe huchapa kingwai, wengine au chapa chwadi nini. Tunaanza kuambiana lazima tutatoka kwa block na feel, but hatuweki effort. So unaona kidogo inakaa delusion.
Aha.
Juu sasa nikikujanga, alafu pia sisi tupenda kukuwa advocate wa vitu mbaya. Tuko hapo base tunachochana, tuko jaba ama nini, alafu nikishasema lazima tutatoka kwa block, naanza niko hadi mimi nakusupport, badala nikwambie huwezi toka kwa block kama tunaamkia hapa. But pia unaweza pata msee ako hapo hiyo base, si ati ni juu ya kufanya nini, unapata huyu msee ametamak. Nimejaribu kutafuta kazi, nimejaribu kufanya nini. Kuna mwenye unaweza ona by the way huyo ako na bidii akipata, but majority hawapendi kazi. Hivyo like ndo naweza sema. Kuja kwa governance, hawa wasee, hawa ma leaders ni sisi tumewaelect kitu ya kwanza, si ndio?
Mm. Mm. Ni sisi.
Ni sisi ndo tuko na hiyo power. Na kama kuna kitu ilishakingi government ni ile time yenye huyu Ruth mwenye alitengeneza ile software ya finance bill.
Kutuma emails. Mm.
You see, nimekuja kurealize our politicians hawaogopanangi wenyewe. Unaona Gachagua vile anaweza enda apige ayapa ayapa ongelele Ruto nini, si anatafuta sympathy votes.
Mm.
Yeye hawezi shikwa. But a moment yenye like youth tu msee mwenye ameona hapa naweza uliza ama leaders accountability mali iko, Naweza question.
Unatumwa.
Wako na guts za kutoa like 20 to 30 Subarus, man, zikuje zi arrest. Huyo dem hadi sidhani ka amekuwa na miaka, lakini hadi anatoshana na mtoi wa class 5, man. 30 Subarus za nini? Hawa leaders wetu kitu yenye hawataki tukue nayo ni information. Wako so afraid. Na kitu tunafaa tu realize kama mayouth hadi huku mtaa sisi ndo tuko na hiyo power. So tukiput in use resources zetu haziwezi kuwa zinaenda zikikuwa squandered ama zikitumiwa vibaya. Juu kila time, hebu niambie sasa, for example, wewe ungekuwa leader, si ndio? Ukuje ni kuquestion, alafu nitumie reference ya constitution kukuuliza accountability. Hapo hadi kwa ulikuwa unataka kuniofa pesa, unaweza kweli?
Itakuwa ngumu.
Juu nisha kupiga counter, nisha kuambia constitution inasema hivi. So ile time yenye ndarudi tena, wewe kama leader utaenda sasa kama perspective yako imechange, perspective ya huku mtaa, si ndio? Juu utakuwa unaona hadi huyu labda wengine wanadai do, lakini huyu wenyewe anajua ni nini anataka, si ndio? Si unaona akienda ataenda akifikiria juu huyu akiinfluence wasee kadhaa hapa hivi lazima nilete kitu. So ata have ku answer kwa kenye ulisema. Kama ilikuwa ni drainage, lazima kama atakuja na answer. Na tunafaa tuzoe like kama mayouth tuache kutegemea politicians sana. Kwanza ka huku mtaa. Hadi kama mi naonanga si mbaya umeshinda stage alafu uambiwe shika hii punch twende tuzururishe huyu politician. Si unaweza chukua hiyo punch na ukae home, hata kuja kukufuatilia.
Hakuna kitu atadu.
Hakuna, haizi kuja kukuchapa. Juu at the end of the day hadi mkikulanga hizo punch na mkae hapo, hana power ya kuwa question. Juu anajua in the first place hiyo punch hadi hajatumia ati vizuri ama nini. Ni kitu yenye ilikuwa haizi sema ni pesa yake. So ile time yenye tunaweza kuwa like kama mayouth huku mtaa, tusikuwe tuna welcome hao politicians sana. I guess hiyo power ndo itarudi kwetu.
Sasa so tumeona mayouth number one, na nataka sana sana tu focus kwa young men. Tukisema youth tuna generalize. So kwa young men, tumesema young men number one in terms ya employment opportunities ziko limited. Hazijaanza kukua limited saa hii, zimeisha zikiwa limited.
Saa hii, hiyo ni kweli.
Hiyo ni resource ambayo iko limited. Number two, tunasema kuna wale hawana skills na hawataki hizo skills.
Hawataki kabisa.
Kuna wale hawana skills na wanataka na wanako influence na wale wenye hawana skills na hawataki. Tunaambiwa unaenda kudu wewe kama ukae hapa unakuwa influenced, but unajua nini unataka, but unakuwa influenced.
Weka hapa. Ama shika hizo mbili.
Then kuna wale wenye wako na skills, ni opportunity wamekosa, ama kuna kuwa na kamim fulani kenye huwa kana choro msee anachimba, alafu nafika mahali amechoka, kumbe one more ni diamond.
Kuna nimekacheki.
So wewe umetamak siku mbili siku tatu, wewe ushachoka.
Ushachoka.
Kumbe hiyo ya kesho ndio ilikuwa iende ifunguliwe nini.
Ndo ilikuwa jackpot, man.
So young men huku kwa hii mtaa huwa wana cope na hizi stress aje? Kuna venye umesema kuna madre, kuna machwadi, kuna wale wenye wameshageuka ni Kingston, akiamka haezi, like venye wasee wanasema lazima nikunywe kahawa ndio niamke. Yeye kama hajafika Zion,
Hawezi mzuka.
hajafungua macho, hata kama ni saa 7 bado sijaamka. So what are some of the coping mechanism ambazo young men wanatumia hapa?
Mayouth. Mayouth kitu ya kwanza, mayouth wengi wakiwa na stress kuna wenye wanatumia pombe. Kuna wenye wanatumia mashada. Kuna wengine chemist za siku hizi tunasema siku hizi si chemist ziko huko.
Ni tako pharmacist, lakini pharmacist wale
Milango ya nyumba.
Mlango wa nyuma. Siku hizi hadi chemist ziko huko zinauzia hadi vijana wetu madre. Hizi dawa za Mathare, mayellow, ma white, ma blue. Unaona? Kuna mwingine akiwa na stress zake lazima aende, kuna mwenye akiwa na stress anaweza piga mtu, anaweza pata tu na mtu amchokoze ampige, unaona? Kila mtu ako na style yake ya kupunguza stress, unacheki? Lakini mimi kenye naweza ambia mayouth, depression, ukiwa na stress yako si lazima ukunywe. Si lazima uende uvute madre sana, si lazima uende upige mtu. Usifikirie kujinyonga, ukikunywa si stress zimeisha. Ukikunywa zitaisha hiyo masaa, utatusi watu, utapigana na watu. Zikishuka utajipata una dent, umefura na bado ile stress haijaisha kwa kichwa, unaona? Na umegongwa kwa hospitali.
Mimi kenye naweza ambia mayouth, tujaribu venye depression, watu ukiona ma stress, stress inazaisha. Mimi nilipoteza wife na mtoi. Siku moja, mwezi moja, siku moja walidedi wote wawili. Mama wangu anaenda kuzaa. Ile venye naenda kujifungua nikapoteza mams na mtoi. Depression ilikuwa na stress mingi, lakini sikukunywa, sikupiga mtu. Nilikuwa natulia peke yangu, nafanya vitu zangu, nikisikia stress imeshika sana naenda napiga boxing, gym nini, nasikia nimetulia. Kukaa my dad, baba yangu aliniacha juzi. Hiyo bado ni depression mara ya pili, unaona? Bado nang'ang'ana kujaribu nione kama naweza kuwa fit. Mimi ni kiongozi. Mimi siwezi kuwa ati mimi niko na stress, ati mimi ndo naonyesha mayouth wangu tuende ati mimi tukuje nini wabaye pombe ndo stress yangu iishe. Hakuna venye stress yangu itaisha nikikunywa pombe, unaona? Mimi venye napenda, mimi nikiona ma stress nikitoka gym naweza kuja tukae na mayouth wangu chini, tubonge. Kuna ule mwenye ataniambia hivi, kuna ule mwenye ataniambia hivi, kuna ule mwenye ataniambia hivi, tutakaa, tutabonga ile depression nasikia ni kama imenitoka toka kidogo, unaona? Tumeongea, tumechange ideas. Kuna ule mmoja ndakaa naye kando. Siwezi kaa na kila mtu. Nimwambie iko hivi 1 2 1 2, iko hivi na hivi, wewe unaona hapa naweza fanya nini na hivi na hivi. Ile tu kidogo hiyo tunaweza kukusikiza, stress na depression inaweza kutoka kidogo. Ile ukipata mtu chance ya kukusikiliza, kukuongelesha, mnaongea na yeye, stress inaweza isha. Na depression inakuja na vitu mingi sana. Nasikia mama youth bado anapata depression juu ya mademu au mademu wetu. Unapata youth ametoka kutafuta doo, amekuja kwa nyumba. Bado demu amepata kwa nyumba, bado mtu wake bado amempa stress mara 10, unaona? Sasa youth anashindwa, nimetoka huko, nimevurugana na mayouth wenzangu. Baada nikuja nitulize kwa nyumba, sasa kwa nyumba ndio imekuwa worse than huko nje penye nilikuwa. Itabidi nimeenda nimekunywa, nimetuliza ma stress, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Lakini kila kitu hakuna, kwa hizo vitu zote hakuna kitu inasaidia. Unafaa ukiona stress yako, unafaa unatafuta mtu mkubwa kuliko kama ule boys wako mnakonga naye marafiki mwenye unaona kona akili imepita. Unaweza kuwa na rafiki yako ni mdogo kuliko, lakini akili yake iko juu kuliko. Unasikia? Siku hizi unaweza kaa hivi na mtu, mimi kuna mayouth wangu nakanga hivi na hao. Najua ni mdogo kuliko huyu, lakini huyu kuna kitu anaweza ongea nikose kumsikiza nisikize huyu. Juu unajua hadi akiongea ni ujinga ataongea, unaona? Lakini huyu akiongea kuna kitu anaongea na kuna kitu ananiambia.
Yeah. So Biggie.
Like saa mi kuadd on that, naweza sema mayouth wengi wa like young adults huku mtaa, wasee hawakuangi aware kama kitu ni mental health inaweza cause yani problem yoyote. So unapata mtu anakuwa like na sudden mood change, lakini juu ya environment na vile society iko, unapata huyo msee hayuko yani ile aware. Si unaonanga kama vile schizophrenia ama bipolar inaweza kuwa. Hizo ni vitu lazima uone psychologist ndo uweze kuelewa more. So unapata like mayouth wengi wako na hizo disorders ama hadi PTSD na vitu kaa hizo, trauma za childhood. Wanafanya vitu, unapata msee, wase wengi like wako kwa relationships wrong juu ya trauma bonding na vitu kaa hizo. So unapata huyu msee kitu yeye anajua stress yeye kenye anajua labda ni nimekosa food, nimekosa nini, of which ni stress, but tunajua kuna extent ikifika, kuna mali by the way, acha sasa nitafute msee ni vent out, nijue like ni nini ndo naeza. So wase wengi wao prefer, kama men wana prefer kuliko niongee na msee anijudge ama inishukishie aura yangu, acha niende nichape hadi kaa ni pombe, alafu niende ni doze. Labda ndaamka kaa niko sawa. Of which hiyo si unaona hiyo ni instant gratification.
Yeah.
Unapata huyu msee ndaenda nikunywe vile tu Ali amesema, maybe ndavurugana na msee, sinaweza iko na risk mingi. Huyo msee akaeza enda ni ripoti hiyo masaa, ujue mimi niko si uko conscious, mind yangu iko hayuko sawa, juu ukiwa under drug influence unapata kuthink haiwezi kuwa straight. Kitu ya pili unapata nikikuja nipigane na huyu, maybe kitu ifanyike ka je nikimpiga akufe. Unaona ukianza kufikiria vitu kaa hizo, inakufanya hii coping mechanism yuko sawa, acha nisikopi hivi, acha nitafute a safer way. So of which mi nadhani mayouth wengi hawajuangi mahali wataenda. Hiyo ndo Maybe hiyo ni hypothetically speaking, acha niseme mayouth wengi hawajuangi mahali nitaenda, but unapata kama mzee Ali, si unaona yeye anajua like ako na marafiki wake, unaona hizo ni coping mechanism mzuri. Ako na rafiki anaweza enda akiongea naye asikie fiti, akikaa na mbogi, akipiga ile bag anasikia hiyo stress inaenda ikipungua pungua. Of which tunaona ile time yenye tunaenda tukibottle up hizo nini, so by time inakuja kuexplode na kupata unaweza kuwa like uko mbaya kabla ifanye nini. So that's hiyo tu ndo tuseme iko huku wase wengi hawayuko aware.
Nimerealize young men si ikwagi rahisi sisi kubonga. Like vile tu tumesema msee ako na issues, but si kama dem. Madem unapataga mabeste za kama msee mwenye ako na dem, mabeste zake wanajuaga a lot of things zenye dem yake ana go through. But sisi maboy huwa hatu open up wakati tuko in trouble, wakati tuko na issues zinatusumbua. Mbona?
I guess ni hiyo kuogopa kuperceiviwa as weak, ama vile society imetufunza man up. Ukiwa mwanaume unaambiwa hufai ulie. So unaona kitu kaa hiyo. Sasa unaona vile wewe umegrow ukijua mwanaume ni kuvumilia hizi hardships. So unapata huyu msee akianza hadi kulia, hadi kuna ile toxic trait ya toxic masculinity. Naona ai, nikilia sindaka ufala, kwani mi ni dem? Acha tu nitafute kitu yenye ndadu, unaona? Niende niongeleshe boys wangu kweli. Kuna by the way wasee huku hawana marafiki wazuri. Unapata mtu anaweza kubackstab, unamwambia kitu anakuja kuitumia against you.
Mbokini.
Ama unapata msee ame open up, alafu mkiwa tu mahali mmekaa ama mko kwa argument, tunaonanga vile wasee huku hatuna maboys mnapiga piga story. Msee anakupiga na ile kitu ulimuopenia up. So unaona next time itakuwa ngumu sana wewe uende kufikiria mambo ya ati nimwambie kweli ama vitu kaa hizo. So unapata ni ngumu sana boys tu, yani kawe kaa boys uende kufungulia msee roho, unaona acha tu nikae nayo, at least ndakuwa maybe ndakuwa nikiamka ama nikifanya nini itakuwa ishakuwa sawa. Juu at the end of the day tumefunzwa mwanaume ni kuvumilia, of which is wrong, si ndio? Damu zali.
Mwanaume inge naweza waambia, tunafaa tunatoa hiyo maneno kwa wazazi wetu na kwa kila mtu, si ndio? Mwanaume si kuvumilia. Hakuna cha mwanaume na msichana, kila mtu ana feel, si ndio? Na huwezi kuwa ati tunaambiwa mwanaume ni kuvumilia. Kuna venye utakuja unifanyie kitu, kama mimi niko na depression, kama niko na stress niseme mwanaume ni kuvumilia. Kuna nga mwanaume kuvumilia. Ukivumilia ndio ile stress inakuwa mingi, unacheki? Unafaa ukiona shida, tafuta tu mtu mmoja akuambie, si lazima tu uambie best yako. Sasa tafuta kwa community hakosi mzee mmoja, unaona? Na kuwezi kuwa ati wewe kwa community hakuna mtu unaongea naye na umechafua kila pahali. Mtu mwenye asikizanangi na kila mtu ni mtu mwenye anaharibu kila pahali. Wewe umekaa umebeba vitu za wamama, umekaa umevunja kwa wenyewe, wewe ndio mtu hawezi kwenda kuongea na mtu. Lakini kwa community kama kuna unaongea na watu na unasikizana na mtu, hauwezi kosa kuangalia mzazi wote, uangalie kuna mzazi mmoja nikienda nimwambie hivi, ataniambia hivi na hivi na hii. Unacheki? Juu mimi kama kuna best yangu mwingine amenipita tu na miaka kidogo. Nikiwa na shida yangu, huyo ndo mtu unaweza muita ukiwa na bibi yake. Mimi nikiwa na shida yangu ya nyumba, nikiwa na shida nini, namwambia yeye kuja. Na yule ni mtu mwenye najua hadi nimwambie nini, amepitisha miaka fulani, hizi kana mtu hivi chini aanze kuongea maneno yangu, unaona? Ni mtu nikimwambia hivi ataniambia yeye, chea kwa hivi na hivi na hivi na hivi, fanya hivi na hivi na hivi.
So niko na follow up question. Swali ya kwanza. Wanaume wanakuwaga judged wakiwa weak na hii community. So it is a real risk huyu mwanaume ako nayo. Si kitu, si magoe ana fight nazo. Ni a real risk yenye ako nayo hapa nje that nikienda nikionekana niko weak nitajudgiwa na nitajudgiwa harshly. So that's number one. Number two, kuko na risk ya mwanaume akiopenia msee venye Biggie umesema that inaweza tumika against him. So kuna hiyo bado risk.
Against him.
So why am I asking these questions? It's because wakati tuna bonga, wakati tuna advice wasee, kuna issue inakuaga, huwezi toa mbuzi mahali kuna fisi uipeleke mahali kuna fisi ingine.
Like unajaribu kurescue hii mbuzi but unaipeleka bado juu.
Naipeleka
Wakati tunaambia men enda uspeak out, what if ameenda amespeak out to the wrong people, alafu hiyo story ikamrudia, si tumemweka kwa risk?
to the wrong person.
So vile umesema, find that person una trust. Juu wanaume si ubonga, but watu husema si watu bongi.
Ukweli, ukweli. Tu bonga.
Ule mse mwenye ako trusted, wase ubonga na yeye. So kama msana anasema nyi wanaume ambongangi, yeye si trustworthy, so mwanaume hawezi bonga na yeye.
Mbaya sana.
Wenye umesema kuna huyu mse tu specifically mubonga na yeye juu najua haezi peleka stori zangu nje. But now for example, kasikia ametoa stori zako, unaweza bonga na yeye tena?
Nikasikia ametoa stori zangu hatuwezi bonga, sio maneno.
Hamwezi bonga tena. Si sasa hiyo story imeisha sasa, huyo sasa amekuwa very unsafe.
Maneno imeisha.
So wanaume, number one, kuna a real risk hapa nje venye society iko, because number one, we don't want weak men. We want a society of weak men.
Ukweli.
So hatutaki society ya weak men. So kuna zile vitu tumeweka kuonyeshana weakness. Like for example, wewe huwezi tu toka hapa hivi nje, tuseme utoke hapa nje uangushe 20 bob ipotee, utembe ukilia.
Ukweli, ukweli.
Wakati tunaona ukilia tukikuuliza unalia nini, ati juu ya mbao, tutakuangalia like
Nale. Tutakujudge mbaya.
but kuna kitu unaweza pata mwanaume akilia, ukimuuliza ni nini, akikushow, unaona hiyo bro, we
Sawa.
Bana, hiyo.
lia.
Hiyo iko sawa, sawa.
Wewe li. So kuna bado hizi thresholds zenye tumeweka, so hatutaki pia tukuwe na wanaume wenyewe wako so open that hawezi deal na vitu zake, because this is what happens, na hii ndio reality. Wakati especially ukishakuwa husband, wife yako anakuangalia kama problem solver,
Aha. Kweli.
watoto wako wanakuangalia kama problem solver. Huwezi kuwa wewe ndio una solve problems.
Na bado unalia.
Wewe ndio ule msee mwenye uko so weak, kitu ndogo iki happen.
Ni kama saa ingine tukiwa live na wasichana wengine tunabonga, aniambie cheza, mtu akikuja kuulize akwambie ako na stress, ako na nini, anapiga na bibi yake. Nikamwambia kuna ingine tunaweza kaa hivi ukimweleza unapiga na bibi yako nione nikaa unanipimisia. Lakini bibi yako anaweza kuja niambie bwanangu amenipiga, nione hii ni mambo serious tu. Lakini huwezi kuja open up uanze kuniambia big, najua chea. Bibi yangu ile vitu uniwekelea na siwezi mwekelea kwa nyumba. Au nipige vitu vingine. Sasa hapo sasa nashinda nini naweza kwa
Sawa, mi kusema kwa hiyo, by the way, hiyo pia ni kitu ingine society imeiweka, imereflect ikatake na bado. By the way, kukuwa leader si ati unaweza chapa mtu, si ndio? Juu at the end of the day si marriage ni partnership. Tuko hapa kusaidiana. So hiyo nakumbuka ile story ya Weta.
Mchana.
Weta alikuwa anapigwa na bibi yake na ilienda kutumiwa kwa parliament, of which ni wrong sana.
Sio hiyo.
Juu kuna places mali, kuna mademu wanakuanga abusive mbaya. But sasa juu ya hiyo kitu yenye kama unaona kama Ali amesema, kama nafaa nikikuja nikwambie enyewe ni uchapwa na bibi, unafaa kuwa hadi kama utanipea nini solution, at least listen, si ndio? Sikia uniambie, hii kuko hivi na hivi, ama mimi nikikuambia, unajua ile time yenye naongea, at least next time naweza enda maybe juu kitu kama hiyo si ni kuondokea. Hakuna solution ya hapo ati utasema ati wezi enda kwa abuser umwambie enyewe
Turudi tukaongea.
Yeah.
acha nikupe reason ya mbona usini abuse.
Ati mimi sasa tumeendelea kwa bibi yako naweza kumwambia ati sasa usikuwa unapiga bigi. Solution pale ni ati mimi nilimwambia, mimi kitu kuja kuniambia nikamwambia solution hapa ni bibi yako anakupiga na bibi yako ako na mtoto, kama ako na mtoto wako hatuwezi enda tumwambie ati toka nje uende. Wewe ni kama mwanaume na unaona unateseka sana na unaumia, unaweza jitoa uende utulie. Bibi akijifikiria na yeye ukijifikiria mtarudia. Kosa kujifikiria unaweza kaa peke yako na yeye peke yake, msaidie mtoto.
Mi nafikiria number one, especially hapa kwa abusive girlfriends na wives, because this is something that wanaume wana go through.
Co-parent. Sana sana.
Mi nafikiria once we start reporting them kwa karao, to change tu hii system ya utanipiga tu na unaenda hivyo. Juu mwanaume akipiga wife, what happens? Sana lala stenje.
Unapelekwa ndani man.
So mabibi waanze pia kulala ngoja siku ya kwanza karao atacheka.
Sasa ukipiga hesabu
Siku ya pili msee mwingine atakaa karao atacheka. Siku ya tatu itakuwa mbona wanaume wanaripoti hapo wanapigwa.
Ona sana.
So ita change hiyo narrative. Hawa wanawake utaanza kuona hata chief anaweka baraza like wanawake huku mnapiga wanaume sana. Na sasa tunaambia polisi akisikia ripoti mwanamke anapigana hata yafungiwe. Hata kama hauta push hiyo story sana juu yenyewe ni familia mnafaa kusolve. But wife yako anajua tu mimi ukinipiga mimi unaenda tu kulala stenje.
Kweli.
So wakianza kufungiwa stenje ikuwe ni aje wewe Enda stage kama wale wanaume wengine. Tumesema tuko na equality.
Yeah.
Mimi nakwambia naona hii stage ya kwetu hii. Hii stage hapa mimi venye najua big hadi unajua. Hii stage ukajaribu enda kwanza upate hapo askari mama kwa hapo, ni mwanaume kuja mwambie umepigwa na bibi yako. Ataanza kwanza kucheka, unasikia? Unasikia kenye atakwambia mara ya pili, enda kwa chief. Mimi nakwambia hapo hawezi kuandikia. Labda kuja sasa umekatwa na bibi yako amekukata, unaona?
Ndio nasema na sasa hizo ni issues zenyewe ni very practical. Nilikuja hapa mara mbili, huku niandikia na ni fulani, wewe ndio hukuandika.
Au kuniandi.
I reported a crime because kwani huyu ndio mkubwa wa polisi?
Ndi. Ah.
Kuna mkubwa wako hapo, ingia kwa OCS, sema hey, OCS mimi napigwa, huyu mwanamke nimekuja hapa nimeripoti mara mbili, haniandiki. Uniambie kama si crime kukuwa assaulted or not. Kama si crime mseme hivyo, twende tupigane huku nje. Because mi haniwezi.
Hadi mimi nijidefend.
Mimi niende nijidefend huku nje. Utaona tu OCS ametoka ameambia wewe andikia huyu kwa sababu wako assaulted, hii kesi tufuatilie. So unajua because atu challenge hii system yenye iko, that's why tunazidi kuumia. Ndio nimesema hata ukipata mwanaume mwambie tu officer, cheka. Kimaliza andika kesi. Mimi nataka tu OB number na nataka. Na sitoki hapa bila. Wewe cheka, ita mabeste zako, mcheke, mni point, but uniandikie because hapo mbele ushaona pale mbele what happened, because number one utapelekwa children's office, kwanza kwamba wewe utake care watoi, umeanza kuletwa makesi, unavurutwa kwa chief sijui nini, but ukienda tu na OB number useme mimi upigwa na ndio hiyo OB number na huyu ndio unipiga, so nikajitoa kwa hiyo situation. Mama anaangaliwaga ndo sasa unataka upigage bwana yako na bwana yako ashindage hapa, unaona? So number one hiyo ni ya kwanza. Number two, huwezi change society mara moja juu venye tu ali umesema msee kuja kikushow anapigwa, pia utajiuliza maswali like we mwanaume unapigwa aje?
Kweli. Napigwa aje?
Because it is not expected, si normal mwanaume kupigwa. So wakati unauliza some simple question, kuna msee mwenye ameoa boxer, kwa hivyo anapigaga ile bag, so mimi ukinipiga ya moja ya kahasho na lala chini anajua mahali ya kugonga.
Bana. Anadedi.
So hata kama yeye ni mwiku nishindi, anajua venye ya kuattack na kudefend. So huwezi pigana na boxer. So wanaenda wanaangalia bibi, wanaona skills wenyewe kama tunaona why hapo unaweza chapwa.
Sawa.
Ama kuna tu mwanaume mwenye I believe anaweza jidefend kwa mwanamke. So mwanamke anajua utadu, na unapenda kuuliza hiyo, kwani utadu?
Tadu.
Utafanya nini?
Sifanye kenye unafanyaga kwa ni mwanaume. So anakubait upigane akupeleke karao. So yeye wewe ushasoma. That's why. So because huwezi tena determine reaction ya wase. So vile tu umesema tafuta mse trusted. Hata mse mwenye una trust the first time anaweza kosa kukubelieve. Like sasa wewe huwezi kuja uniambie ni boxer na unapigwa. Like takwambia aje.
Aje sasa.
So we take time nipatie story vizuri. As in just take, usikuje tu like ni kubelieve tu once because si normal. But then that's one of the things zenye huwa ina affect mwanaume sana, especially kama ana undergo violence yenye anapigwa na bibi. Like hata huwa believe.
Hadi si bibi pekee, hadi saa hii wasee wengi wako kwa sisi tu wasee young, kuna watu wanaishi kwa relationship kaa hizo. Kuna video ilikuwa ina resurface hapo Twitter ya boy alikuwa na dem ako very violent, ana trash gari ya huyo boy. Sijui ni juu amekataa huyo boy anadai kumuacha, but huyo dem sasa ni kama hataki kuachana na huyo boy. So kenye anafanya, anaingia kwa gari ya huyo boy, anararua viti za nyuma nini. Huyo boy si unaona yeye tu ana record akisema. So wase wengi wako kwa situation kaa hizo.
Yeah.
But sasa hiyo sasa society norms zenye ziko ndo zinafanya huyu msee akuwe na limit ya ndajidefendaje.
But sasa unajiulizaga hivi, mi huambia watu hivi, wakati tuna preach equality, huwa tuna preach nini? Because kama ni mwanaume angekuwa anafanya hivyo gari ya mwanaume mwingine, what would have happened?
Ingekuwa vita hapo mbaya sana.
Ingekuwa vita. Alafu ingesikia society ikikuja ikisema hii society ni violent, wangesema kwa nini ulirarua?
Kiti ya wenyewe.
Hadi wanaume wengine ndo watakuchapa hapo, lakini
But kama ni dem, mbona tuna treat madem like ni kama mtoi?
Hivyo
Unajua mtoi ndio unaangalia unaona huyu understand nini anafanya. Kwa hiyo tuna treat adult women like they are children. Wewe unajua kenye unafanya ni mbaya, unajua ndio sababu unaifanya.
uko very aware.
Uko very, that's why you are doing it. So ndio nasema kama unaona huwezi mpiga, Hiyo ni destruction of personal property.
Yeah.
Wacha tu akule sembe.
Na hiyo sembe anakula.
Hiyo wacha tu ende akule sembe.
Hiyo sembe anakula.
Hiyo unampeleka tu karao, unarekodi tu vizuri, unaipeleka, unasema huyu aliharibu vitu na criminal court.
Yeah.
Asimame pale kwa mbao, ajibu mashtaka, akule sembe.
Ajitetee. Walai.
Akitoka ndani hatarudia.
Atatii.
Ama ifike mahali ambiwe, okay, kama hutaki kwenda kula sembe, ulipe.
Lipe hiyo gari.
Hiyo uchungu ya kulipa, unamwambia wewe rarua. Mwingine ataona hivyo, one huyu alifanyiwa hivyo. So mi pia hata wale wa kuvunja ma TV, wa kurarua masofa, just record, peleka karao, sema mimi nataka huyu ashikwe juu ameharibu mali yangu.
Mali yangu kweli.
Juu kama ni mwanaume mngemkujia hapa na hizo masubaru, mnasema Subaru mbao, zikuja hata hizi atolewe kwa hiyo nyumba teketeke akiendaga.
Subaru 16 bana. Zimbebe. Juu.
Aende because unaharibu mali yangu kwa nini? Na mimi society imeniambia siwezi kupiga juu nikikupiga nitakuwa mbaya. So wewe fanya hivi.
Lipa.
Aende alipe. Na unaweza ukakuta tu judge tu mzuri aseme hiyo unalipa na bado kule sembe.
Na kule mbosho.
Kuna jaji anakulisha hadi marago bado.
Unaona, sasa itakuwa tu sawa.
Hapo bosho bosho.
So especially hiyo wakati mwanaume, young men, number one, hatujui kutell because haianzagi na siku ya kwanza amerarua gari. Especially men and women hatujui venye hii kitu huwa ina escalate. So wanasemaga mwanaume anaanzaga tu na we unijui. Mwanaume akianza kusema we unijui, huyo ni mwanaume wa kupigana.
Yeah.
Anasha kuonyesha red flag, we unijui.
But sasa umeamua uignore.
Wewe unijui. The next time ni ati mimi unajua mimi watu wanizoeagi hivi. Mimi napigaga watu. Wewe nitakupiga. Words. Ile siku yenye utapiga usishikwe na shoka ati mbona amenipiga.
Na alishakwambia.
Alikuonyesha all through mi upigana, wewe unijui, sasa umenijua. Wanaume pia. Ukiona tu ukikasirisha tu dem yako anachukua kitu anaipigisha chini, hiyo relationship iishe.
Nakuja kugonga nayo.
Aidha akugonge nayo ama akuje ile TV yenye umesave pesa, umepeleka do yote
Ai.
Aichape glass.
aichapishe chini. So but uliona alianza tu na vitu ndogo ndogo,
Anaitaja kaa jokes.
kama jokes nini nini, mimi ama venye mtu asemaga
Unaona?
Mimi naweza choma hizi viti zako mimi na ni wewe.
mimi huwezi niacha. Ama vile ati, mimi ukajaribu kuniwacha huyu ile kitu naweza nikakufanyia. Huyo wachanani tu na yetu saa hiyo kabla hajajua kwako, hajajua watu wenyu. Juu kuna msemo mwenye hata kustock mpaka kwenyu. Aende aweke mpaka sumu kwa food watu wenyu wanakula.
Mbaya. Juu niliona nini kaa hiyo, tulikuwa tunabonga na boys mwingine, akaniambia yeye hatawahi kaa na dem mwenye amekasirika hadi kidogo. Sema alikuwa na demu wake, asubuhi wamebishana nini nini, sasa si unaona wakaongea wakadhani wamemalizana. Sasa si dem akajaribu kuapologize, dem akamshoaje, ah, mi tu niko sawa. So ikifika usiku, si huyu boys yeye amedozi, dem amerauka. Anasema huyo dem alichukua chumvi bana, unacheza chumvi upakwe kwa mdomo
Hiyo ni psycho.
Sio mtu.
wekewe yote bana.
Hiyo ni psycho.
Sema hadi hakungoja asubuhi bana, yeye alienda akakaa kwa kiti akiwa on.
Itabidi uhame nyumba yako. Itabidi uhame nyumba yako muachie.
Huyo mzee si angemuua man.
Na huyo angemuua juu kuna mtu sasa kaa angeenda achukue kisu.
Huyo angemmada. Bana, hadi naona nasema heri hivyo hadi alifikiria mambo ya chumvi.
Akili yake kwenda hapo. So tuna uko, what are some of kuko na so kwa therapy tunaambiaga men waende for therapy. Kutoka ati unaenda therapy, mimi in my experience venye nimeangalia therapy venye inafanyago inakuaga we kaa hapo uniambie shida yako ni gani.
Ukweli.
But tuna understand wanaume wengi hawezagi kuverbalize feelings, like na feel kitu but siwezi it's not like women who can tell you ninakasirika kwa sababu hii.
Siwezi. Yeah.
Wanaume, okay, anger, we understand anger and happiness, but hizi vitu zingine za katikati inakuwaga very hard mwanaume
Bonga.
Shikanisha.
hata kuibonga kusema. But sasa unaenda kwa therapy unaambiwa we lazima tu ni show, but kwako ni difficult kusema.
Sana.
So what are some of the solutions zenye tunaweza tukasema, especially therapy for men? What are some of the things that tunaweza tukafanya therapy kuwe men friendly ama men responsive? Like unaenda pale ufeel uncomfortable that naenda kwanza kuulizwa shosho yako alikuwa anafanya nini, Mama yako alikuwa, 'cause unashindwa hii story ya nyanya yangu na mama ina connectaje na mimi. Therapist hajani show why we are talking about my parents. So how do we, what are some of the suggestions tunaweza peana? Si lazima ikuwe ati ni kitu very technical, inaweza tu kuwa tu ka suggestion. Ndio sisi kama wanaume tukue comfortable kwenda kuseek therapy.
So kitu ya kwanza mi naweza sema ni like hiyo awareness. Unaona anytime yenye huyu man, huyu mi msee young, niko aware by the way ya situation vile iko. Tuseme kama niko in anger, najua like na identify, najua that's anger. Sahii hiyo ni feeling normal kwa sababu I'm a human being.
Yeah.
I've got to experience this in any way or the other. Hizo ni vitu inevitable. Na sadness si you hit. So ile time yenye unaweza acknowledge uko in a vulnerable spot, unajua utakuwa hadi ukienda kwa counselor itakuwa like ni easier juu uko aware of the situation of ni nini na go through. Najua like nilienda mahali tuseme, kuna by the way wase wenye mimi najua wanaogopa rejection. Like for instance, mimi hii ni personal story, mimi siogopangi madem, but jana tulikuwa tumeenda Nairobi Street Food Festival, na mimi usually tukienda kaa fest I'm the one ule madem hapa everywhere, but jana niliget ku experience kitu different. Nilikuwa like kuna hawa madem wote, hadi kuna wenye wananiwevia, but siko ile interested sana, siko mlenient ati niko nataka nini.
Hauko interested.
So unaona ile time niko aware, naona nikienda nikijua, nishajua jana kulikuwa hivi na hivi. So nikienda kwa counselor nimuulize inaweza kuwa shida ni gani. So unaona kitu ya kwanza hadi akiniambia kitu yenye si relevant, ndakuwa na power ya kumquestion juu mi najua. Hawezi anza kuinsinuate vitu senye ni mimi ndo nimekupea problem hapa. Mi nimekuja unisikize, nisikie view yako, alafu ni evaluate nione ni nini ni wrong ama ni right, si ndio? So ile time yenye msee anaweza kuwa aware inaweza msaidia sana. Alafu pia sisi tukae tukijua ku open up si kitu mbaya, hiyo si weakness. Hiyo kwanza ni mi naonanga msee mwenye anaweza enda tu open up shida zake, huyo ni msee very strong. Juu usidhani hiyo courage by the way ikuangi easy, it's not just easy. Alafu pia nimeona situations kaza wasee wenye huenda wanasema naenda mahali napatana na stranger, na unajua huyo hatawahi kufanya nini, hamtawahi patana tena. Mnaongea, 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 unatoka hapo kama at least your heart hayuko heavy sana. So tukiwezeka situation kama hizo, naenda kwa msee, hadi kuna wenye mimi kitu ni dark, sitaki nionekane sura. Huyu si huyu msee yuko huku kando, basi nisimuone, acha nisikie tu sauti. Unaona vitu kaa hizo, I think hizo zinaweza saidia sana in regards of kwa kuweka men's mental health na counseling like zikuwe better.
Sasa Ali, wewe una suggest aje tunaweza tukafanya therapy ikuwe easier for men?
Mimi nasema mayouth sasa hiyo wametengwa. Mayouth vijana kwanza, side ya vijana tumetengwa sana, ndio? Kitambo mayouth ndio walikuwa wameshikiliwa sana, kulikuwa na Hope. Hope ilikuwa inang'ang'ana kuongelesha mayouth, kuleta mayouth karibu, kujaribu kuongelesha. Kulikuwa na ma skills mingi hapo. Kulikuwa na vitu za makompyuta kuweza kujifundisha, kulikuwa na shughuli zenye mayouth walikuwa wanafanya, kulikuwa na karate, kulikuwa na nini, kulikuwa na pale watu walikuwa wanaongelesha mayouth. Mayouth wanafaa kuongelesha ukianzia ukiwa wadogo. Tunafaa tuanze kuongelesha mayouth wako primary nini nini, unacheki? Ama youth wakakuwa wanaweza patanga pahali, tunakutananga sisi wote. Tuonyeshe kuwaleta pamoja, tuanze kuonyeshana sana kukaa pamoja na kushikana, unacheki? Ndio mayouth waweze ku open up, kuambia huu shida yangu na huku kuambia huu shida. Tukakuwa na ile activity yenye mayouth wanaweza do. Mavijana activity tunaweza fanya, tunaweza cheza mpira, tunaweza cheza boxing, unaona? Juu hadi hawa viongozi wetu wangekuwa wanaweza fanya kitu kama hiyo, hiyo ni kitu ya kwanza, si lazima usaidie kila mtu, lakini umesaidia mayouth wote, unasikia? Wangekuwa wamewekea mayouth center yao ya mayouth wanaweza kuja, kuna watu wanaweza ongelesha mayouth.
Kuna area boxing, kuna area comp, kuna studio, unacheki, kuna nini. Youth anaweza kuja, akuja hiyo area depression iishe nini, ma youth hapo youth unaweza ku open up. Unaona mimi nikikuja wewe ndo nakuja tunakupata kwa studio nini.
Yeah.
Nakuja niweze kukufungulia, unasikia? Alafu hizo center zinafaa kuwa na wale watu wamehitimu, unacheki? Mtu amekula mbuku, kuna venye anaweza ongelesha youth, youth akaa hivi, na kuna venye anaweza ongelesha youth, youth ache. Unapata hizo center zote, kuna penye kuna gym, penye kuna nini, penye kuna nini. Hao watu wote ni watu wa kuongelesha mayouth. Unacheki? Si lazima tufungue. Huku kitu tumekosa ni skills ya mayouth ya kufanya. Tungekuwa na skills ya mayouth ya kufanya, ghetto inaongelesha mayouth. Kwanza boy child. Maboy child wamesahaulika, si ndio tunatoa mbegu. Na tukikosa kuangaliwa imeisha, si ndio? Hadi sisi tunafaa tunachungwa, hadi sisi tunafaa tunaongele. Wanafaa warudishe hizo center za kuongelesha vijana, mtoto kijana. Unaona mtoto kijana anaingia kwa crime, kijana ako na shida, kijana alienda akafanyiwa kitu akashikwa na mtu cha lazima hizi bongo, unaona? Anasikia ile ngumu kutoa kitu yenye alifanyiwa. Lakini tungekuwa na center yetu ya mayouth, kila ghetto, si ghetto yetu peke yetu.
No, I guess kuadapt kwa point ya hiyo kitu naweza taka nionge niseme mimi opposite na Mzee Ali ni hiyo, hatufai tukue kila time tunacall our leaders watusaidie. Hiyo ni problem si tunaweza solve. Ama si wewe ni mtu uko na space, si wewe ni mse unaweza hiyo space yake ni hall.
Space yangu ni ndogo, unajua tukapata kiongozi anaweza enda, lazima nakwambia bado kiongozi bado anadai pahali, unasikia? Mimi naweza kuwa niko na hall lakini sina ile nguvu ya kufika pahali nichukue kitu. Kuna hizi vitu za vijana zinaweza tokea. Unasikia? Kuna hizi empowerment za vijana ziko kwa government. Lakini jua kuna wale vijana wenyewe, kuna wale watu wenye wanakula empowerment za mayouth, maofisi waleti empowerment zetu kwa community.
Wa ofisi.
Unasikia? Kuna pesa ya kufanya hiyo kitu. Ile kiwanja yangu, sikia, ile kiwanja yangu ni ndogo. Haiwezi tosha community mzima, unasikia? Lakini kuna kiwanja kama iko hapa Baramasai ina kazi, unasikia? Kuna viwanja mingi ziko huku watu wanatumia zina kazi. Ile kiwanja kama ile unataka kuniambia iko hapo kando ya shule, itengenezwe mzuri hiyo space. Unataka kuniambia mayouth hawezi kujanga pale wanabonga, community watu wanaongea. Si ati hakuna pale tuhitaji viongozi. Na ingekuwa tuhitaji viongozi, wangekuja kutuomba hiyo kura. Unasikia?
Sijasema hujanipata.
Nimekupata, nimekushikanisha.
Sisemi ati hatuwahitaji. Nasema hiyo like kushinda tuki ni kama tuna beg, unaona?
Sikuwa beg no beg big. Hii pesa ni yetu. Hakuna kitu, hakuna mmoja nilikwambia. Nilikwambia hakuna pesa ya mheshimiwa. Hii kitu yote iko ni ya Wakenya. Unasikia?
Na hiyo niko aware. Hiyo
Hiyo kila kitu ni ya Wakenya. Na mheshimiwa tumemweka pale, tumemweka vitu zetu zitufikie. Unasikia?
sasa nataka saa hii sasa utulie, nikuambie kenye nataka kusema.
Sema.
Ikue, unaona hizi vitu ni vitu zenye tunaweza fanya. Ukweli uongo. Ndo nakwambia hiyo hall yako hauhitaji ati kiongozi akuje ya kusupport. Juu at the end of the day ukifanya vitu mzuri, sikukuwa na ma NGOs, pako na non-governmental organizations, pako na tu msee mwenye ako willing kufund kitu kaa hiyo. Kuna hii kitu yenye akina Njeo hufanya, hupikia watoi. Sizi, ni sizi yangu, wako na group inapikianga watoi kila Saturday. So unaona unapatanga hadi kuna mtoi amebeba dish nini. Unajua hiyo kitu imebring hao watoi together. Hadi kama watakuja tu huyo mtoi akule hiyo rice na aende home. Si hiyo ni memory umemake, si ndio? Sasa tungekuwa na activity. Hiyo idea ya Mzee Ali ni poa sana. Hebu imagine pangekuwa na kama hiyo hall yake, watoi tu wanaweza come, wa dance tu, waende. Si unaona umemtoa kwa exposure ya vitu zingine mbaya zenye zinafanyika.
Na mimi nakwambia kila saa to, sikia, mimi kila saa to pesa yangu nitumie uliza ule.
So
Mimi si recording kila kitu ni community. Na hakuna kitu yangu yote unaona nimerekodi niweke Facebook. Mimi ni buy mandizi kila saa tu, mandizi create kadhaa nazipanga hapo na itawatoi na waongele. Hall yangu nimebuy hadi sasa, nimebuy hadi projector, nimebuy nini, jua nini? Projector ni ya watoto ya kuona movie. Na kukaa nikiwaongelesha nikiwa mentor. Sasa nimeanzia program ya nini? Sitaki kuanzia Youth for Youth kuongelesha vijana wenyewe, ati naongea na vijana indirect. Unasikia? Unaona ukishamaliza shule, ukuje ukae kwa community, life inakujanga na kuwa ngumu. Hadi ukijaribu kuongelesha masikio yako isikii na haki. Sasa tumeanza kuona ile program ya kuingia kwa ma classes. Unaona hizi classes? Nakuja naongea na principal hapo kwa shule. Namwambia naweza omba unipatie chance niingie class 2 3 niweze kuongelesha ma youth about life. Umesikia venye iko?
bas, sasa ndio hiyo ndo nimekuambia. Umeona hapo kuna leader anahitajika hapo.
Hatuna political leader, ni community leaders hapa.
Hakuna, unaona? Si unaona?
Ndio sema hivi na understand venye Ali anasema juu Kuna level huwezi fika. For example, kama sasa ukienda shule, utaambiwa lazima ulete barua ya kanjo.
Ndio hiyo.
Kweli.
Especially hizi government schools. Uko na program poa, uko na nini poa, but kuna ile barrier yenye utakuja so lazima either ujue, kunajua ule in charge wa sub county educational officer.
Ukaziringia.
Kama ni best yako kibonga naye, anapiga tu simu, ni aji, niko na best yangu anakuja juu, ni kujuana. Then pia big na understand kitu tunasema that initiative ni zetu.
Yeah.
So nilikuwa nauliza hivi because si uogopa kwenda kwa therapy. Kuna wale wasiopenda kubonga na stranger, but kuna wale wasiopenda kubonga na msako familia. So tutajuaje huyu therapist? Tuseme uko, tuseme place yenye unaendaga gym boka. Kama therapist ama kama kunaweza kuwa na program ya wale wase wenye wanaenda kufanya boxing ni peers. Wanajuana, wao joke, ni mabeshte. So wakiwa tu hapo ni ka group
Yeah.
Nika group.
specific. So wase wanakama hapo mahali watu wako, mahali wana after tizi nini nini, tukae chini tubonge kwa nini wase tuna need therapy, wase juu utafeel comfortable ukifungua roho mahali mabeshte wako.
Tubonge.
Kweli.
Alafu ni easier wewe kufollow up na huyo counselor personally, juu ushamuona, ushamjua,
Yeah.
Sawa.
mshabonga mara mbili tatu. Juu wanaume pia si utaka kumesha. Huyu msee atanisaidiaje?
Aje.
So lazima kwanza umuulize testing questions wakati mko kwa group, alafu uone huyu msee anaweza nisaidia. So inaweza kwa so wase wa boxing, wase wa futa wanaenda kwa football field, wase wa drama place yenye wase wana meet. Mahali tu youths wana congregate, juu wao ni mabest, hata base. Si kila mtu tu anakaaga base.
Sina.
Kuna wase wa base na wanajuanaga. So ukishaenda tu hapo base wanajuana, unaanza kubonga nao. So kuna bado hii risk ya ama kuna hii problem ya counselor amekaa kwa ofisi anangoja clients wakuje. Clients wako kwa field wanangoja counselor akuje.
Kansela akuje.
So hatusaidii. Alafu venye umesema, by the way, idea yako ni poa sana. If kuko na mse mwenye anaogopa kujulikana, kuko tu na place yenye identity yake hata counselor haijui. Kama wewe ni easy ya kubonga na stranger, wewe nitafutie tu mahali penye nitaingia kama mapriest wenye wanafanyaga, unaingia kwa confession box, una confess, unatoka.
Una confess, unatoka.
So kuko na system kama hiyo mahali, hata kama ni a few days, ikuwe ni wale wasee wenye hawataki identity hiyo ijulikane kamili, tuko na place yenye hatuta, the only thing tutasikia tu ni sauti.
Sauti tu.
Kama venye unasema maybe msee anapigwa na wife na kwake it's so embarrassing, hataki hata watu waone sura yake. So hiyo safety, kuna hiyo like those special people mahali kuna that safety net mahali penye you can just come tubonge, ujue ile kitu tunataka tu ni kufungua roho, msee akusikize, alafu utasikia sauti, just like the way watu wanatumiaga religion like kubonga na God. Hujaona God, hujui ako wapi, but the moment unabonga na huyo msee na una believe anakusikiza, there is something yenye inawakoko. But kuna ule msee mwenye anataka that human to human contact. So hao wase lazima pia wapatiwe hiyo place yenye hata si lazima tu. There is this thing about silence. Ushaona tu mabeshte tu wamekaa tu wametulia tu wamenyamaza tu, kila mtu tu ako tu world yake, but hiyo ina speak a lot, just hiyo tu silence.
Una speak a lot.
Hakuna mtu amefungua roho. Mimi nataka tu ni come ni chill tu na mabeshte zangu. Maybe mtakuwa mnaongea nonsense kama sijui vitu wanaume huongea, kuna saa ingine huwa make sense. But it's just two people ama friends bonding and giving weird ideas and just chilling out. Juu wakati unapiga hiyo story, haukumbuki una rent, haukumbuki hujakula, masaa inasonga.
Kweli.
Sina.
So tuko na hizo place zenye peer to peer approach, mahali mabeshte wanabonga na mabeshte. But kama kuna msee anataka kubonga na stranger, it's also there. That's what I check wanaume wengi hubonga na bartender, barmaid. Wao wanajuaga mashida za wanaume huku nje. Juu huyu dem anaserve kwa hii pub, amesikiza mashida mingi hata nikumbuka.
Mingi sana.
Unaona? So if we can nasemaga if we can take the safety ya bar to men, tujaribu kuileta kwa therapy room.
Kweli, bas, ukweli.
Hiyo safety ya bar yenye mwanaume anafeel. Kwa bar hakuna mwanaume anaogopanaga.
Hata ukweli.
Atasema kitu ingine, hata mwanaume anaanza tu kulia tu katikati ya wanaume akisema anapigwa sijui nini, na wanaume wako like wacha tu waongee. Wacha waongee hii mto.
Chaongea imtoke.
Unaona kuna tu ile togetherness ya walevi.
Ni pombe.
If you can take that atmosphere tuilete kwa therapy room, I think inaweza ikasaidia sana.
Ukweli, ukweli.
So for the last question ndio tufunge. Tushaongea vitu mingi sana. So if you had one message, tuanze nawe Ali, one message to young people, especially young men, how message about their mental health, How they can be safe, how they can improve wellness yao, unaweza waambia nini?
Mi kitu ya kwanza, naweza anzia kuambia mayouth, ni youth for youth, tupendane, tushikane, hakuna cha ukabila, si ndio? Nafaa tunakuwa kimoja. Mayouth, ukiwa na mental health yote, depression nini, usifikirie kwenda kwa kilabu ukae chini, ukunywe, ufanye nini, haitakusaidia na hakuna pale itakupeleka. Jaribu tafute mtu mnaweza bonga naye, mtu mnaweza elewana, mtu mnaweza change solution. Unaona? Hiyo kuchange solution, kuongea, kuchange idea inakusaidia sana, inakusaidia sana. Kitu ya pili, mayouth, tuache kuchagua mboka, tuache kuchagua kazi. Chagua kazi na natuma mayouth wengi tukae base, tukae tuna shughuli na kuna unapatanga mtu ametoka ushago amekuja ameanza kuuza mayai, ameinuka kuliko sisi maboi wa ghetto. Jua nini? Naona nikianza kufanya mboka mayouth wengine watasema huyu ni fala, huyu ni nani, huyu ni nini. Haufai kuchagua mboka, hakuna mtu fala. Ulizaliwa peke yako na wewe peke yako, life yako ndio ina matter na ina deserve wewe venye utajijenga na watoto wako venye watakuwa fiti na familia yako venye itafurahia na wewe, maisha yako ikiwa mbele sma. Mimi naweza ambia mayouth, watu wakiona ma stress wajaribu kujicontrol, control maisha yako, jiangalie. Usikiona stress upige mtu, utajipata jela. Jela itakuwa ni stress mara mbili, utakompatia familia yako tena stress, utakompatia watu wengi stress. Utafanya kitu jipate usi, juu ka stress kadogo. Jaribu tukae, ukiwa uko na shida, jaribu kutafuta mtu unaweza bonga naye, tafuta mtu unaweza bonga naye, mchange my idea na mtasaidiana. Mimi naweza ambia mayouth hivyo na mayouth washikane na waache kusikilia na wivu, si ndio?
Bana, siku zote, siku zote.
Asante sana Ali Bigi.
So mi kwangu naweza hii topic ya men's mental health na feel hatujaicover yote, but hiyo part tumecover ni critical, juu kitu tu naweza sema, like ukiwa tu youth man una struggle na mental health issues, tafuta kitu, a good coping mechanism. Hadi kama ulikuwa unavuta bangi, enda tu ukipunguza, inaendanga ikiisha tu.
Mdogo mdogo tu.
Unaambiwangwa a day at a time, si ndio? Anza leo, nikisema leo, leo ndaanza na mbili, chapa mbili, hiyo siku ingine chapa moja na nusu hivo. A day at a time. Alafu usiogojee ati results zikuje once. Juu kila siku unaweza anzisha, tuseme maybe una struggle na kitu kama masturbation, drinking, toxic relationships. Kila siku ni ukuwe self aware, ukuwe unajiequip na vitu mpya za kulearn, utafute mechanism mzuri, go out, dress well, choose yourself. Usi expect validation ya wasee ati ndo ikumake. Juu hakuna mahali imeandikwa ati kitu yenye utafanya iappreciatiwe na watu ndo right. Kuna kitu yenye wewe tu unaweza jifanyia na ikumake tu wewe usikie, by the way, hii effort hadi kaa ni ndogo aje imeni build. Usiwahi, alafu kitu ingine, usiwahi itikia msee akuje kudespise efforts zako. Juu hadi kama unataka kufurahisha dem ama nani, kuna wasee sahii maybe wako kwao hawajatoka. Kuna wewe umechukua step, umetoka na uko na mattress, be proud of that. Juu ujuangi. Alafu pia pressure mingi tuache. Live according to your standard.
Life.
Kama unapata punch ama so mbili, sijasema ati utosheke like ile kuwa na hiyo, ukuwe mnaive, ukuwe na hiyo nini unataka kupata, but tumia right ways. Tusiende kwa crime, tusiingie kudhulumu wasee wengine. Jua kuutilize do yako ukitafutanga ingine mo, si ndio? Alafu sisi kama maboi wa huku mtaa, unapata mtu anaibiwa, unadhulumiwa, unasema huwezi piga nduru. We piga nduru bana, utamadwa. Utamadwa. Wase wengi unajua itakaa jokes, but by the way ukipiga hiyo nduru, maybe huyu msee mwenye anakuibia atafanya nini?
Yeah.
Alafu usikuwe advocate wa tabia mbaya tu ukiona ikiendelea hapo, ati juu sasa najua huyu msee ndamuitikia aibe ati juu namjua, ati ndaitikia udhulumu dem ati juu namjua.
Si poa.
Ukuwe na integrity, stand up for what you believe. Kwa sababu ukishajiamini hakuna msee anaweza take it away from you. Peace.
Sawa sawa. Thank you very much kukuja kuongelea story ya men.
Na mental health. Tuko kwa Men's Mental Health Awareness Month, and every conversation is important, especially wakati tuna highlight issues za men na tuna inua vitu za men, juu kwa society ya leo, modern society, stori za wanaume nawaga tu kwa giza. As in, ukijaribu kuongea story ya wanaume, it's like, wewe nini unabonga? So it's also important venye tu tume highlight issues za men. Men are also human beings and they have their own special needs, and we have to be responsive to their special needs. So I'm grateful for that. Also pia ya time yenyu kukuja kubonga na sisi, kushare your ideas. This is what it means to speak out. Watu wasiseme ati wanaume waongeagi. Tumekaa hapa, tumefanya like one hour, one hour and some minutes ya kubonga. We talk.
Na si udaku.
We speak. Na si udaku. Na hata kaa ni udaku pia ni sawa. But bado ni Bado ni iko tu sawa.
Ni udaku ya kusaidiana.
So thank you very much. My name is Kama. I've been your host. Thank you for keeping it Uko Fiti Podcast. Tuonane kwa the next one.
Uko Fiti.